Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo.
I greet you in the name of Jesus.
Wewe ni miongoni mwa watu waliobarikiwa
You are among the people who is blessed
kwa kupata akili ya kuja kumwabudu Bwana.
to come to worship God today.
Hebu mshangilie Bwana katika hilo.
Celebrate Him.
Haleluya. Bwana, namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu, na ningependa kutoa mwaliko wa wote
I thank God for each one of you. And I would want to invite
na ukaribisho wa wote, hata wale wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii
and welcome even those ones who are following us on social media.
pia na wao napenda niwakaribishe sasa,
I welcome you as well.
kwa sababu hii ni saa ya ajabu na ya baraka sana.
Because this is a blessed and wonderful moment.
Maana Mungu yuko tayari kwa ajili ya kusema na moyo wako.
Because God is ready to speak to your heart.
Wangapi wako tayari kusikia Mungu akisema na maisha yao?
To hear God speak to their heart.
Wangapi wako tayari kumsikia Bwana akinena na maisha yao?
How many are ready to hear God speak to their life?
Nasikia moto wa Roho Mtakatifu mahali hapa.
I feel the fire of God here today.
Tangu nimeingia hapa kwenye ibada ya leo, kwa kweli nimesikia uwepo mzito wa Roho Mtakatifu mahali hapa.
Ever since we came here this morning, the heavy presence of God here.
Maana yake ni nini basi?
What does that mean?
Mungu yuko hapa.
God is here.
Kama Mungu yuko hapa, kuna jambo linatendeka.
If God is here, there's any.
Kama Mungu yuko hapa, kuna mtu ataponywa hapa.
If he's here, there's someone being healed.
Kama Mungu yuko hapa, kuna mtu atabadilishwa hapa.
There's someone
Kama Mungu yuko hapa, kuna mtu atapewa hatua mpya.
here. Someone is being given a new step.
Kama ni wewe naongea na wewe, sema amina kubwa zaidi ya wengine.
If I speak with you, say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali Mungu anapokuwepo, watu hawawezi wakabaki kama walivyokuwa.
Where God is, people won't stay the same.
Mabadiliko lazima yatakuwepo.
Changes.
Hebu mpe Bwana sadaka ya makofi na vigelegele katika jina la Yesu.
Give the Lord a clap offering.
Nazungumza kuhusu Roho Mtakatifu.
I'm talking about the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Na niliahidi kwamba nitaendelea kwa muda mrefu kidogo
And I promise that I will continue with it for some long time.
kwa habari ya mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu.
The teachings on the Holy Spirit.
Na pia tutakuwa na maombezi baada ya kufundisha.
And we have also been praying. Intercession after praying.
Kwa lazima ujiandae kwa ajili ya maombezi.
So you must be prepared for prayer.
Kwa nini tufundishe na kwa nini tukuombee?
Why should we teach and then pray?
Kwa wale madereva wanaendesha magari au wanaendesha chochote,
For the drivers, or those ones who drive anything,
kuna kitu kinaitwa kanuni na sheria za uendeshaji wa chombo chochote.
there are instructions on how to drive anything.
Lazima ujue unaanza wapi, unafuata nini na nini utamalizia nacho.
You must know where to start from, what you do next, and what you'll end with.
Huwezi ukaanzia na gia namba 5.
You cannot start with gear number 5.
Lazima ujue unaanzia na gia namba ngapi.
You must know that you start with gear number 1.
Na lazima ujue unaporudi nyuma unarudije.
And you must know when you're reversing, how you do it.
Huwezi ukaweka gia tu popote kwa sababu ni gia.
You cannot just engage any gear because it's a gear.
Au unategemea gari, labda umeweka reverse alafu unategemea gari iende mbele.
You put reverse and you expect the car to go forward.
Hakuna hicho kitu.
That's not there.
Utajikuta unaenda usikotaka kwenda.
You'll go where you're not supposed to go.
Ndivyo ambavyo watu wengi walivyo.
That's how many people are.
Hawajui ni wapi pa kutumia maombi.
They don't know where to use prayers.
Hawajui ni wapi wanapaswa watumia akili.
They don't know where to use wisdom.
Sehemu ya akili haihitaji maombi.
Where you are supposed to use wisdom, you don't need prayer.
Mahali panahitaji nguvu zako, unahitaji utoe nguvu.
Where you need your effort, you should do that.
Halo, usijaribu kusukumia maombi kila kitu.
Hello. Don't just pray for anything.
Kuna watu wanateseka na wataombewa na kuombewa, na hilo tatizo lao halitaondoka kamwe, kwa sababu hilo tatizo halihitaji maombi, linahitaji tu ufahamu.
There are people who are suffering. And they'll be prayed for many times. And that problem won't leave because that issue doesn't need prayer. It needs understanding.
Hebu chukua mfano huu.
For example,
Huyu dada yetu aliyetoka Loliondo, yeye amekuwa mkorofi mpaka kwa kuku mpaka kwa mbuzi.
this sister who came from Loliondo, she has been so harsh even to chicken.
Huyu hahitaji maombi tu peke yake, huyu anahitaji ufahamu.
She doesn't need prayer only. It needs understanding.
Akipata ufahamu nini cha kufanya, wakati gani, maisha lazima yabadilike.
When she gets, what will happen? At what time? Things must change.
Kuna mama mmoja alikuja kwangu miaka mingi fulani, na alipokuja, jinsi anavyonieleza tatizo la ndoa yake,
There's one lady who came to me years back. And when she came, when she told me a problem concerning her,
unavyomsikia tu akiongea unagundua tu mwanamke hana adabu,
when you'd hear her talking, you just know this woman is indisciplined.
ni mtu mwenye mdomo mrefu.
She has a very long mouth.
Anavyoongea tu na wewe kama mtumishi wa Mungu, unajua tatizo la huyu sio pepo, ni mtu wa mdomo mrefu.
When she speaks to you as a servant of God, you just know it is not demonic. It is just her long mouth.
Sasa anapokusikiliza, lazima nikusikilizie dawa gani na kustahili baada ya kujua ugonjwa wako.
So as I listen to her, I must know what dose to give you after knowing your problem.
Halo, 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 halo.
Hello.
Halo. Wakati
As she was speaking, Was speaking.
anaongea, Anaongea, anaongea mpaka anataka kugombana na mimi.
She was speaking endlessly until she wanted to quarrel with me.
Namwambia mimi sio mume wako, ujue hilo.
And I told her, I'm not your husband.
Sasa mwisho wa mambo yote nikamwambia wewe unahitaji maombi, unahitaji upunguze maneno tu.
At the end of the day, I told her, you don't need prayer. You need to reduce your mouth.
Na namna ya kupunguza, saa mume anaongea na unasikia unataka kuongea ongea tu, chukua maji weka kwa mdomo na usiteme mpaka mume wako amalize kuongea.
And the way to do it, when the man is speaking and you feel you just want to respond, take your water, put in your mouth, and don't spit it out until your husband is complete speaking.
Tumemaliza hiyo.
We are finished.
Unajua kuna watu unawatoa pepo, ukweli hawana pepo.
There are some people that release demons, they don't have demons.
Na mimi nikikuona unaanguka una pepo, nafungua macho kukuangalia.
And when I see you falling because of a demon, I open my eyes to see you.
Maana ni mbaya kumwombea mtu mwenye pepo huku umefunga macho.
Because it's bad to pray for someone demonic, he may box you.
Anaweza akakupa ngumi ya pua. Kwa lazima uombe huku umefungua macho.
So you must pray with your eyes open.
Sasa unamwombea mtu mwenye pepo, lakini anajua kujifunika asionekane uchi.
So when you pray upon a demonic person, and they know how to cover themselves so that they don't look naked.
Ana pepo huyo?
Does that person have a demon?
Mtu mwenye pepo anajua kujifunika?
Does that person recognize that she's naked?
Usipoteze muda wako.
No, don't waste your time.
Kama unaona anaendelea, hebu chukua kiboko au mfinye.
When you see that person continuing, get a stick or pinch that person, and you'll see what will happen.
Hiyo kitu itakata mara moja. Halo?
Hello?
Halo?
Hello?
Kama unanielewa nipungie mkono, sema halo.
If you understand me, wave.
Halo.
Hello?
Mwambie jirani yako tumia akili yako mahali panapostahili kutumia akili.
Tell your neighbor, use wisdom or understanding where need be.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let the name of the Lord be praised.
Sasa mtu mvivu naye anahitaji maombi.
A lazy person, does that person need prayer?
Hahitaji maombi.
No.
Unamsikiliza tu muda wake anaamka kwenda kazini.
You just listen to that person,
Unamsikiliza tu anavyopangilia mambo yake.
the way he does his things.
Unajua huyo hahitaji maombi, anahitaji asaidiwe aondokane na roho ya uvivu.
You just know that this person doesn't need prayers, but just to get rid of the laziness.
Haleluya. Kwa hiyo tunaongea habari ya Roho Mtakatifu.
We are speaking about the Holy Spirit.
Tulisema Roho Mtakatifu ni nani?
We said, who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni Mungu.
The Holy Spirit is God.
Kwa nini tunasema ni Mungu?
What do we say is God?
Ana sifa zinazofanana na Mungu.
He has all the qualities and attributes of God.
Moja ya sifa ya Mungu ni wa milele, anaishi milele, hashindwi na jambo lolote, yuko kila mahali kwa wakati wote, yuko kila mahali kwa wakati mmoja, yuko kila mahali, anaweza fanya yote, anajua yote, hashindwi na lolote, hana mwanzo, hana mwisho.
One of the attributes of God is forevermore, lives forevermore, does not fail in anything, is everywhere, at every time, is everywhere at the same time, is everywhere, omnipresent. He can do everything, knows all, doesn't fail in anything. He does no beginning, has no end.
Na Roho Mtakatifu naye ana sifa zinazofanana na hizo.
And the Holy Spirit as well has all those attributes.
Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu
The Holy Spirit is the third of the Trinity.
ya Mungu. Nafsi ya tatu ya Mungu.
The third of the Trinity.
Na tuliangalia haiba yake,
And we looked at him.
jinsi ambavyo nafsi, kwa nini nasema huyu ni nafsi?
What do we say is the soul?
Jambo la kwanza tulisema na akili.
We said he has understanding.
Jambo la pili tulisema na utashi, ana hisia, anazungumza, anafundisha, anaweza kuhuzunishwa, anaweza kutukanwa, anaweza kupingwa, anaweza kuambia uongo.
He has got a will. He has got emotion. He speaks. He teaches. He can be hurt. He can be abused. He can be beaten. He can be told lies.
Sasa unajua kama mtu anasikia vibaya, maana yake hiyo ni nafsi.
So when someone feels bad, that means the person has got a soul.
Kwa nini nasema hivyo?
Why do I say that?
Kuna watu wanajua Roho Mtakatifu ni nguvu, ni moto, ni upepo.
There are people who know the Holy Spirit is power, fire, a wind.
Roho Mtakatifu sio moto, ingawa ana moto.
The Holy Spirit is not fire, although he has fire.
Roho Mtakatifu anaweza kuja kwa njia ya upepo, lakini haimaanishi yeye ni upepo.
He can come as wind. That doesn't mean he's wind.
Roho Mtakatifu anaweza akaja kwa mfano aina yoyote, kama njiwa.
He can come in any form like a dove.
Kama njiwa, kama ua.
Like a dove.
Lakini uwezo kusema yeye ni njiwa.
But it's not a dove.
Lakini ni namna tu anavyoweza kujitokeza.
But that's the way he expresses himself.
Kwa hiyo haya mambo ni ya muhimu sana kuyashika.
Therefore, these are very important to know.
Siku ya leo nataka tuangalie mambo machache kama Mungu atatusaidia.
Today, I want us to look at a few things. The church.
Kanisa au hali ya kanisa,
The church. Or the life of a church.
hali ya kanisa kabla ya ujio wa Roho Mtakatifu
The way the church is. Before the coming of the Holy Spirit and after the coming of the Holy Spirit, the church of Jesus Christ.
na baada ya ujio wa Roho Mtakatifu. Kanisa la Yesu Kristo kabla ya ujio wa Roho Mtakatifu na baada ya ujio wa Roho Mtakatifu.
Before the coming of the Holy Spirit and after the coming of the Holy Spirit.
Nataka uone hizo tofauti.
I want us to see those differences.
Na kusema ukweli, moja ya kitu ambacho tunapaswa kutazama kuwa dira ya kanisa
Truthfully, one of the things we have to look at Because of the church,
na ituambie kanisa linastahili kuwa vipi.
and telling us how the church was,
Ni kanisa la Matendo ya Mitume.
is the church of the Acts.
Kwa hiyo lazima tusome sana kitabu cha Matendo ya Mitume
So we must read so much the book of the Acts
ili tupate picha ya kanisa la kwanza lilivyokuwa
so that we get a picture of how the first church was
na jinsi kanisa la mitume lilivyokuwa
and how the church of the apostles were.
ndivyo linavyopaswa kanisa la Yesu Kristo duniani liwe.
That's how the church of today should be.
Kama tukusoma katika Matendo ya Mitume kanisa lilivyokuwa,
If you read in the Acts how the church was,
lazima tuangalie sasa kanisa la leo linafanana na lile.
we must see, is today's church the same?
Kwa nakushauri sana
So I advise you
kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sana,
to read the book of the Acts so much,
kwa sababu ndicho kinachoeleza hali ya kanisa.
because it speaks about the state of the church, the state of the church before, how it was, and the end.
Hali ya kanisa, mwanzo wake, mwendelezo wake, mwisho wake pia. Kwa hiyo leo nataka tuangalie
Today I want us to look at
hali ya kanisa kabla ya kuja kwa Roho Mtakatifu
the state of the church before the Holy Spirit
na baada ya kuja kwa Roho Mtakatifu.
and after the Holy Spirit came.
Au tunaweza kusema kwa maneno machache, hali ya kanisa kabla ya kuwa chumbani
Or we may say in a few words, the state of the church before it was in
na baada ya kanisa kuwepo chumbani.
the room and after coming out of the room.
Yes, na tutasoma kitabu cha Luka 24
We shall read Luke 24,
mstari wa 49. Kama kuna msomaji anaweza akatusomea haraka, ningefurahi zaidi ili tuokoe muda.
24:49. Let's get a reader to do that very fast.
Na napenda uandike mafundisho. Kama unaweza ukarekodi pia kwa simu yako, rekodi, lakini kisha simu yako haili kwenye ibada.
If you can record on your phone, please do that.
Alafu kasikilize tena na tena.
And then listen to that at home.
Fuatilia pia mafundisho haya katika mitandao ya kijamii
Follow us also on social media,
na itakusaidia sana.
and you'll be blessed.
24 mstari wa 49. Kama kuna msomaji ambaye amefika, naomba asome.
24:49.
Kama hakuna basi nisome mwenyewe.
Luke 24:49.
Tasoma Luka 24 mstari wa 49. Biblia inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Haleluya.
Hallelujah.
Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu,
Look, I send the promise of my Father upon you, but wait in the city
lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
and be endued with power from above.
Haya ni maneno ya Yesu
These are the words of Jesus
kupitia kinywa cha Dr. Luka,
through Dr. Luke.
na anatuandikia mambo ambayo Yesu aliyafanya
And he writes to us things that Jesus did
na mambo ambayo yaliendelea baada ya yeye kuwepo pia
and things that happened after he was around until his death.
na mpaka kifo chake pia. Dr. Luka msomi huyu anatueleza mambo yalivyokuwa.
Dr. Luke tells us what happened.
Sasa katika kueleza moja ya kauli za Bwana Yesu,
One of the statements of Jesus, according to Luke, he says in verse 49,
anasema katika mstari wa 49, na tazama nawaletea juu yenu ahadi.
behold, I send the promise of my Father upon you.
Ahadi ya Baba, ahadi ya Baba yangu.
The promise of my Father.
Lakini kaeni humu mjini
But tarry or wait in the city
hata mvikwe uwezo utokao juu.
until you be endued with power from on.
Neno natazama,
The word behold,
natazama, anatoa uangalizi.
I behold, he gives a clue.
Na ukisikia mtu anasema tazama,
When someone says behold,
anahitaji umakini wako.
wants you to be very careful.
Na unatakiwa uweke umakini kwenye kile kitu.
And you must be careful on what he wants to say.
Kwa nini? Kwa sababu hicho kitu kitakuwa cha muhimu sana.
Because that thing is very important.
Sasa akishachukua attention, Kiswahili tunasemaje?
Yes.
Ule umakini wao.
When he gets your attention,
Sasa anaendeleza neno fulani.
he continues with another word.
Anasema nawaletea juu yenu ahadi.
I send upon you a promise.
Kuna neno pale, ahadi
There's a word there, a promise of my Father upon you.
ya Baba yangu ije juu yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu
Therefore, the Holy Spirit is a promise that God the Father promised Jesus, which shows
ni ahadi ambayo Mungu Baba alimwahidi Yesu. Sasa inaonyesha hawa watu watatu
these People or personalities,
walikuwa na mazungumzo.
they had a conversation.
Nilisema Mungu ni mmoja, wala hatuabudu miungu wawili watatu, bali tunamwabudu Mungu mmoja aliyejifunua katika nafsi tatu.
We said God is one, and we don't worship two or three gods. We worship one God who has been revealed in three personalities.
Agano la Kale alijitokeza kama Mungu Baba.
In the Old Testament, he was the God the Father.
Agano Jipya akaona wanadamu wamuelewe, akaamua kuja kama mwanadamu katika mwili.
In the New Testament, for a human being to understand, he came as a human.
Biblia inasema neno likavaa mwili.
The Bible says the Word dressed flesh.
Biblia pia inasema katika Mwanzo, hapo mwanzo ulikuwepo na neno,
And the Bible says in the beginning was the Word,
na hilo neno ndilo lililoumba vilivyoumbwa,
and that Word is what created everything.
na wala pasipo hilo neno hakuna kitu ambacho kingeumbika.
Without that Word, nothing that is created was created.
Ni kuonyesha nini?
Showing that
Yesu alikuwepo kwenye Agano la Kale, alitambulika kama neno.
Jesus was then the Old Testament. He was recognized as the Word.
Na kwenye Agano la Kale ukikuta mahali pameandikwa malaika wa Bwana,
And in the Old Testament, where you come across the angel of God,
malaika wa Bwana,
the angel of the Lord,
mara nyingi ni Yesu alijitokeza hapo.
many times it is Jesus.
Daniel anatuambia vizuri kuhusu Biblia inasema Daniel alipowekwa katika tundu la simba,
Daniel tells us well, when he was put into a den of lions,
baadaye walionekana kuna mtu mwingine yuko kule ndani,
at the end of the day, there was another person there.
na huyu alionekana kama Mungu, mwana wa miungu. Biblia inasema mwana wa miungu ni Yesu alikuwepo pale.
And he looked like the son of a god. It was Jesus who was
Kwa hiyo kwenye Agano la Kale alikuwepo,
In the Old Testament, Jesus was there.
ila hakujifunua kama mwili, ila alijifunua kama neno.
But he wasn't revealed as flesh. But he came as the Word.
Kwa hiyo wakati Mungu anasema itendeke iwe hivi,
So when God said, let it be,
lile neno ndio Yesu mwenyewe, na lilienda likafanya kila ambacho kiliamuriwa.
that word was Jesus. And it went and did what it was ordered.
Kwa sasa anasema natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
So he says, behold, I bring upon you a promise of my Father.
Sasa Isaya sura ya 6 mstari wa 8
Isaiah 6:8,
Biblia inasema wakaulizana, ni nani atakayeenda kwa ajili yetu?
they asked themselves, who will go on our behalf?
Au kuna mmoja akajibu akasema nitaenda kwa ajili yetu.
And one answered and said, I will go.
Inaonyesha kwamba kulikuwa kuna mazungumzo.
It means there was a conversation.
Kwa hiyo wakati Mungu alipokuwa anapanga ukombozi wa mwanadamu,
When God was planning to save human race,
baada ya sheria kutolewa na Torati ikashindwa,
after looking for who to give,
Mungu alikaa tena na nafsi zake hizo.
God again sat with his soul, with his personality, and said, what should we do?
Akaulizana, tunafanyaje? Na mimi nimeshasema maskani yangu ni pamoja na wanadamu.
I've said my dwelling place is with a human being.
Na sasa ninaona huyu mwanadamu sitampata.
And this human being, I'm not getting him again.
Jamaa mwanadamu ni mtu mwenye kichwa ngumu sana.
He's lost. A human being is so big-headed.
Mungu aliwahi kukimbizana naye mpaka Mungu akasema mimi roho yangu haitashindana tena na hiki kiumbe.
God has ever had a lot of running races with him. Until God said, I will not contend with these people again.
Ukimweka hapo unakuta amehama.
When you bring them near, they run away.
Ukimwambia hivi amebadilisha mambo.
When you tell him this, it changes.
Yaani kama kuna kiumbe kigumu duniani kuongoza,
If there is a very stiff-necked person, creature to lead, it's a human being.
hebu nikwambie ni mwanadamu. Nakwambia ni mwanadamu.
I'm telling you, it's a human being.
Mwanadamu ni mgumu sana kumuongoza.
A human being is so hard to lead.
Unaweza kuongoza, Biblia inasema unaweza kuongoza farasi,
You may lead horses.
simba unaweza ukamtawala akafanya unavyotaka,
You may even make a lion do what you want.
lakini mwanadamu ni mgumu sana kumweka unavyotaka.
But a human being, very hard.
Ndio maana Mungu akikuita kushughulika na watu,
That's when God calls you to deal with people,
inabidi uwe na moyo mkubwa sana na kifua cha kutosha sana, vinginevyo watakupasua kicho kifua.
you must have a great heart and to hold that. Otherwise, your chest will just be in pieces.
Kuna mtu ananielewa anachosema au ni uongo?
Do you understand what I'm saying? Is it a lie?
Eh? Huyo tu mmoja uko naye ndani ya nyumba yako,
Just that one that you have in your house.
mpaka nakupasua kichwa, wengine wameshaachaga.
Others have already divorced.
Sasa ukipewa watano,
Suppose you get 5, not wives or husbands.
unaweza ukashangaa roho imetokea puani hapo.
You may be surprised your heart comes through your nose.
Kwa hiyo wakaahidi, wakajadiliana sasa.
So they had a conversation.
Yesu akasema mimi nitaenda.
Jesus said, I will go.
Alafu akaulizwa utaendaje?
And he was asked, how will you go?
Akasema mimi nitavaa mwili, nitatafuta tumbo la mwanamke mmoja, nitaingia ndani yake, nitakaa ndani yake, nivae mwili kama hao watu, nikae na wao kama wao, nijue matatizo yao kwa kina, nijaribu na mimi kuwasaidia kulingana na ubinadamu wangu.
I'll dress in flesh. I'll look for a womb of one woman. I'll get inside there. I'll be there for 9 months. I'll dress flesh like those people. I'll be with them. I'll know their problems in deep. I'll also try to help them according to their human nature.
Ndio maana Yesu alikuwa anasikia njaa,
That's why Jesus would feel hungry.
Yesu alikuwa anaumia, alikuwa anachoka, Ni ule ubinadamu aliovaa.
He would get hurt. He would Get tired because of the human nature he had.
Sasa akamuuliza baba yake swala muhimu.
So he asked his father an important question.
Sasa nikisha kufa na nikamaliza deni la alilonalo shetani juu ya mwanadamu,
After I've died and I've already done what I've paid the debt, what will happen when I come back?
nini kitakachofuata mimi nikimaliza nikirudi huku? Tunawaachaje hawa watu duniani?
How do we leave these people on earth?
Si ajua jamaa atawakamata tena?
The other man will again go after them.
Si atawarudisha tena gerezani?
He will take them back to prison.
Sasa tutafanyaje?
What will we do?
Maana lengo ni hiki kiumbe siku moja kifike kwako,
Because the main aim is for this creature one time to come before you, to live with you forever.
aishi na wewe milele. Utatimizaje hilo lengo?
That, how shall we accomplish that aim?
Utatimizaje hilo lengo? Akamwambia babake, inabidi ufanye mpango mwingine wa tatu.
Told the father, you must have another third plan.
Mimi nikishaondoka katika mwili na nikamaliza deni la dhambi,
After I've left in my flesh and I've already finished the debt of sin,
ufikirie namna gani nyingine ya kuendelea kumsaidia huyu mwanadamu.
look for another way to continue helping this humankind.
Baba katika kufikiri kwake na hekima zake
After thinking in his wisdom,
akasema, nitamtuma mtu anaitwa Roho Mtakatifu.
he said, I will send a person called the Holy Spirit.
Kwa Yesu akija duniani
So when Jesus comes on earth, he knew
alikuwa anafahamu atatenda kazi kwa muda fulani, baada ya hapo kuna mtu mwingine atakuja
he will do his work for a certain time. After that, there was someone else would come,
na kazi zake zinaeleweka vizuri.
and his work is well known.
Yohana anasema hivi,
John says,
yuko anayekuja nyuma yangu
there's someone who is coming behind me.
ambaye sistahili kulegeza kamba ya viatu vyake,
I'm not worthy even to tie his laces.
yeye huyo atawabatizeni ninyi kwa moto na kwa Roho Mtakatifu.
That one will baptize you with fire and the Holy Spirit.
Na siku moja nitazungumza ubatizo wa moto.
And one time I'll speak about the Holy baptism of fire.
Na hakuna mtu ambaye ameokoka hatapita kwenye ubatizo wa moto. Hakuna mtu ambaye ameokoka hatapita kwenye ubatizo wa moto.
No one who is born again won't pass through that baptism of fire, because there are different kinds of baptism.
Sababu kuna aina za mabatizo. Lakini leo naongelea tu kuhusu Roho Mtakatifu.
But today we are talking about the Holy Spirit.
Kwa hiyo Yesu Kristo akawa anajua hilo.
Therefore, Jesus knew that.
Ndio sasa anawaambia wanafunzi baada ya kufufuka kwake,
That's why he told the disciples after resurrecting,
kwa sababu siku zangu za kurejea kwa Baba zimefika,
my days of going to the Father are numbered.
nina kazi nataka niwapeni ninyi
There is a job I want to give you.
wale waliomwamini, wakae mjini,
Those ones who believed him, let them stay in the city, not in the village.
sio kijijini. Lakini kuna watu wanashindwa na maisha ya mjini
There are people who are beaten up by the life in the city and they go to the village.
na wanarudi kijijini mwishoni. Na Biblia inasema mpumbavu hajui njia ya kuendea mjini.
And the Bible says, a stupid, foolish person does not know the way of going to the city.
Wapumbavu hawajui njia ya kuendea mjini.
A foolish person doesn't know the way to the city.
So nitaongea siku moja kuhusu mjini ni nini,
We shall speak about the city, what it is.
lakini naamini wewe uko mjini hapo.
But I know you are in the city here.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Okay. Akamwambia wakae Yerusalemu.
He told them to tarry in Jerusalem.
Yerusalemu ni mji mkuu wa Wayahudi.
Jerusalem is the capital city of the Jews.
Wakae kwenye chumba kule gorofani,
Let them be in a special room
wasubiri mpaka siku ya 50.
to wait for 50 days.
Unaposikiaga Pentekoste,
When you hear Pentecost,
neno Pentekoste inamaanisha siku 50 za ujio wa Roho Mtakatifu.
the word Pentecost, it means 50 days of the coming of the Holy Spirit.
Na ukisikia watu wakisema mimi ni Pentekoste,
When you hear a person saying, I'm a Pentecost, this is what he means.
anasema hivi, mimi ni miongoni mwa watu waliokaa chumbani
I'm among the people who were tarrying in the room,
wakamsubiri Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu alipokuja kuna mambo yalibadilika.
waited for the Holy Spirit, and when he came, things changed.
Na ndio maana hapa tunaamini kunena kwa lugha.
That's why we believe in speaking in tongues here.
Ndio maana hapa tunaamini uwepo wa Roho Mtakatifu.
That's why here we believe in the presence of the Holy Spirit.
Hili ni kanisa linaloamini Roho Mtakatifu.
This church believes in the Holy Spirit.
Na ni muhimu sana ufahamu hilo na utendaji wake.
Very important to know that. And his works.